TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.
Za wakati huu mpenzi mtazamaji wa Mandai TV Online, na kukaribisha katika kipindi chako pendwa cha afya. Kipindi hiki kitakupa fursa ya wewe kufahamu magonjwa mbalimbali, lakini pia kufahamu tiba na athari zake, na pia ya kupasa uchukue hatua gani ili uweze kuepukana na magonjwa hayo. Lakini pia kipindi hiki utakuwa na mtaalamu Mandai ambaye ataweza kuelezea magonjwa mbalimbali. Na leo tunaangalia ugonjwa wa kuhara damu. Sababu zake ni zipi? Na je, mtu ambaye ana ugonjwa huo anapataje msaada? Hebu tuende kwa mtaalamu Mandai na ataweza kuzungumza magonjwa mbalimbali na kufahamisha kwa kina kuhusiana na ugonjwa huu wa kuhara damu. Tujue ni athari zipi ambazo mtu anazipata ambaye anaugua ugonjwa huu. Mtaalamu Mandai, karibu.
Asante, mambo vipi?
Mambo safi, sijui wewe.
Uko poa?
Niko poa.
Naona unawaka.
Ya, nawaka.
Hongera sana.
Sawa, asante sana.
Unajua wanasema kwamba rangi ya mtume.
Rangi ya mtume yenyewe.
Sasa
Sasa. Okay, mtaalam, leo katika kipindi chetu cha afya tunaangalia matatizo ya ugonjwa wa kuhara damu. Sababu zake ni zipi na mtu ambaye ana ugonjwa huu anaathirika vipi? Karibu.
kwanza kipindi chetu ni kipindi cha tiba lishe na virutubisho. Na lengo letu kubwa ni kuweza kupambana na wale ambao wana changamoto za kiafya. Changamoto za kiafya maana yake ziko nyingi, na miongoni mwa changamoto ambazo watu wengi wanakumbana nazo ni kama hizo. Kama ulivyoniuliza, kama kuna watu ambao wanasumbuliwa na tatizo la kuhara damu ama kupata choo chenye damu, basi tunajua kabisa kwamba ni moja ya tatizo ambalo kupitia kipindi chetu cha lishe tiba na virutubisho inawezekana ikawa na msaada mkubwa sana. Na dhamira yetu kubwa, mtu hawezi kujisaidia kutokana na changamoto hizo pale pale alipo, kwa sababu maeneo tunayoishi kuna bidhaa ziko nyingi, yani kuna mimea iko mingi. Kwa hiyo kwetu sisi tumechukulia kwamba tukimwelekeza mtu yoyote akitumia mimea tiba anaweza akaondokewa na tatizo zozote, yani tunazungumza anaweza akaondokewa na changamoto zozote zinazotokana na maisha yetu. Na kutokana na hilo, kama ulivyozungumza kwamba tatizo la kuhara damu, tatizo la kuhara damu ni moja ya shida ambazo watu wengi yanawakumba sana, na wanasema kwamba tatizo la kuhara damu ni matokeo ya bakteria anayeitwa protozoa ambaye mara nyingi husababisha kipindi basi kiwe kipindi darasa. Kipindi darasa maana yake tunawakumbusha watu kupitia mimea ya tiba. Sasa kutokana na swali ambalo umeniuliza kwamba kuna wale ambao wanasumbuliwa na tatizo la kupata choo chenye damu, nini wanatakiwa wakifanye ama nini athari zake, basi labda tu tumwambie msikilizaji kwamba tatizo la kuhara damu ni tatizo ambalo linahitajika sana lipatiwe ufumbuzi mapema na sio tatizo kulidharau. Watu wengi wanaweza wakaanza kujisaidia wakawa wanapatwa na damu, wanadharau.
Sawa sawa.
Kuozesha, yani anakuwepo kwenye chakula ambacho kilichooza. Kawaida vyakula ambavyo watu wengi wanatumia, kwa mfano ulaji wa vyakula ambavyo vyenye kuungwa ungwa sana, ulaji wa nyama sana. Sasa kufikia kwenye utumbo mpana, kuna yale mabaki yanabaki kama mafuta, viungo vile ambavyo kuna watu wengine wanapika vyakula wanaweka viungo vingi vingi. Sasa bakteria hawa huwa wanapendelea kukaa maeneo, husababisha muhusika kujisikia kwenda haja ndogo, haja kubwa, lakini anakuwa hapati choo. Lakini muda wote tumbo linakuwa linaunguruma, lakini vile vile kujisikia linafunya funya kama kwenda kujisaidia, lakini akifika kule anakuwa hapati choo vizuri.
Linaashiria kama anataka kwenda kupata haja.
Lakini huyu mtu vile vile upo uwezekano mkubwa wa kuweza kupata maumivu wakati wa kwenda kujisaidia. Sasa kuna bakteria ambaye anayemsababishia kupata damu, sasa anapatikana pia humo humo. Kuna wale protozoa ambao wanasababisha hilo tatizo, lakini kuna bakteria wengine wanaitwa kuna bakteria basilia. Hawa basilia hawa ndio wanasababisha kuhara damu. Sasa unajua kunapotokea itilafu kama hizo, bakteria wakivamia wanakuja na bakteria wengine. Kwa hiyo wakivamia na hawa basilia, hatima yake sasa wanashambulia kwenye kuta za tumbo, ambaye kwenye utumbo mpana ambao kwenye anapokwenda kujisaidia na akitumia nguvu zaidi, kikitoka choo kinatoka na damu, au kama anapata kuharisha basi anaharisha huko na damu. Sasa hii ni tatizo sana kwa sababu protini zinapooza, mafuta yanapooza, yanapoharibika, yanaleta inamfanya mtu apate amiba. Kwa mfano wale tuliozungumza pale protozoa, wale bakteria protozoa wanamfanya muhusika apate ugonjwa wa amiba.
Hawa basilia wanasababisha mgonjwa apate choo cha damu. Sasa hawa wote wakichanganyika pamoja, mgonjwa lazima apate shida kubwa, apate vichome, tumbo kujaa, kujisikia maumivu ya kiuno, kujisikia maumivu wakati kujisaidia, kujisikia anapoenda kujisaidia kunawaka moto sehemu ya haja kubwa, mambo mengi yanajitokeza.
Tunaona watu wengi sana wanakuwa wamekumbwa na tatizo hili, lakini pia yawezekana akawa mtu anajisikia kupata choo kikubwa, lakini kwa bahati mbaya kwenda kule chooni inawezekana akawa anapumua gesi. Hiyo pia inaweza ikawa ni tatizo la huyo bakteria ambaye anasababisha.
Kuna shida ziko nyingi kwenye upande wa tumbo. Ndio maana unapojisikia tumbo linauma usiashumu tatizo moja. Yaani kwenye tumbo kuna magonjwa yako mengi. Kwenye tumbo kuna magonjwa ya vidonda vya tumbo, kuna ile wanaita kidole tumbo, kuna matatizo ya ngiri, kuna matatizo ya hernia, kuna matatizo ya typhoid, kuna vitu vingi mno kwenye upande wa tumbo. Ndio maana hii leo ukiumwa tatizo moja linalohusiana na tumbo usiashumu kitu kimoja. Kuna vitu vingi ambavyo vinaweza vikawa ni sababu. Kwa hiyo kutokwa kuwa na gesi, ukienda kujisaidia unapata gesi ama unakuwa unatokwa na gesi au unajamba kwa lugha nyingine, kuna mchanganyiko iko mingi ya matatizo. Kwa hiyo ni vizuri unapogundua kwamba haupati choo, ukienda kujisaidia unapata maumivu makali, ni vizuri kimbilia haraka kwenye kituo cha afya kwa ajili ya kuweza kufanya uchunguzi na hatimaye ukajua tatizo na ukapata matibabu haraka. Na unapofika kwenye kituo cha afya tayari umeshafika, imekuwa ni too late. Matibabu yake pia yanachukua muda mrefu, lakini ni vyema ukiona kuna changamoto zozote unakutana nazo, fanya juhudi za haraka kuweza kutatua tatizo hili. Lakini watu pia wanashindwa kujua kwamba tumbo kujaa gesi inaweza kawa ni sababu ya tumbo kushindwa kufanya mmeng'enyo vizuri, lakini vile vile upo uwezekano kuwa na kiwango kikubwa cha tindikali tumboni, nasema kwamba kuwa na kiwango cha juu cha gastric acid. Ukijaza vyakula vingi, yani ukiagiza supu, ukiagiza maharage, ukiagiza mayai, ukiagiza maziwa, ukiagiza soda ama juisi, una assume kwamba watu wanakuchukulia kwamba wewe umefanikiwa kimaisha au una hela sana.
Maharage, maziwa au una pesa sana.
Sasa hii kumbe unalitengenezea bomu tumbo lako. Mwisho wa siku unakutana na matatizo mbalimbali, kwa sababu hii leo ukiamua wewe ambaye sio tumbo sasa hivi, wewe uamue kufanya vitu vitano kwa wakati mmoja, vyote havitofanya vizuri. Uamue kusikiliza vitu vitatu kwa wakati mmoja, hautoweza kusikia kitu, utasikia makelele. Na tumbo vile vile inatakiwa ulipe nafasi kitu ambacho unakipeleka kwenye tumbo lako. Ukiamua kula chipsi, kula chipsi peke yake. Ukiamua kupata supu, basi pata supu peke yake. Ukiamua kupata mayai, kula mayai peke yake. Acha kuchanganya, kwa sababu maisha bado yapo na muda bado upo. Kama leo ulikuwa na hamu ya vitu vyote, hebu viseparate kwamba leo kula hiki, jioni kula hiki, kesho hivyo vitu vyote utavifaidi tu. Usifate matamanio ya moyo ama usifate matamanio ya nafsi. Kwa hiyo fuata kanuni za ulaji ama kanuni za mmeng'enyo wa tumbo unavyohitaji. Athari nyingi. Hebu angalia sasa hivi unasema kwamba asilimia kubwa ya Watanzania ama ya watu wote duniani wana hatari ya kupata saratani. Kwa sababu anasema kwamba kuna saratani za aina nne ndizo ni hatari zaidi. Saratani kwa upande wa kina baba zinasumbuliwa, saratani za aina mbili ndio zinasumbua zaidi, na upande wa kina mama ni saratani za aina mbili ndio zinasumbua zaidi. Upande wa kina baba ni saratani ya tezi dume na saratani ya koo upande wa kina baba. Upande wa kina mama ni saratani ya shingo ya kizazi na saratani ya matiti. Sasa hivi vitu vyote vinaweza ikawa ni sababu ya mtindo wetu sisi wa maisha, mtindo wa kula. Kwa hiyo changamoto ambazo unaweza ukakutana nazo ni vizuri ukaenda kupata matibabu, kupata vipimo, lakini pia ukapata ushauri, kwa sababu tumbo kama haifanyi mmeng'enyo vizuri, manake kwenye hicho chakula unachokula lengo kubwa kuchukua zile protein na zile protein ziingie kwenye mwili ziweze kutibu mwili. Sasa kama tumbo halifanyi mmeng'enyo vizuri, kumbe chakula unachokula hakina kazi yote kwenye mwili. Unajaza tumbo lakini hakuna matibabu yoyote yanapatikana kupitia hicho chakula, kwa sababu chakula tunachokula ndiyo tiba yetu ya kesho na ya leo. Kwa hiyo maana yake kwamba kumbe afya ya leo ambayo ulionayo leo inategemea na chakula ulichokula jana na juzi. Kwa hiyo ili uwe na afya njema leo na kesho, kesho na kesho kutwa, inategemea tumbo lako kufanya ufyonzwaji vizuri za protein kupeleka Damu, kufanya mmeng'enyo vizuri, kupeleka kiwango kikubwa cha glucose kwenye mwili. Hii inasaidia sana kujenga mwili, lakini pia kuweza kukinga mwili. Ndio maana siku zote tunazungumza kwamba kula matunda, kula chakula cha
Okay, labda cha mwisho, labda ni hatua gani ambayo mgonjwa ambaye mwenye matatizo kama hayo ambapo ataamua kufika Mandai Product Limited kwa ajili ya kupata suluhisho la tatizo hilo, ni hatua gani ambayo unachukua kwa ajili ya kumsaidia?
Umesema la mwisho, lakini kwangu mimi itakuwa bado la mwisho mbele. Lakini wacha ni kutokana na swali lako, wacha nifanye kwamba kwanza kitu gani akifanye kabla ya kufika kwangu, kwa sababu mimi lengo langu kubwa ni kumkumbusha yeye kufika kwangu, basi ninamkaribisha, kwa sababu kwangu mimi muda wote nipo na dhamira yangu kuwepo kwangu kuweza kuwapa watu ushauri mbalimbali. Kwa hiyo kitu cha kwanza kabla hujafika kwangu, unatakiwa uchanganye michanganyiko hii aina ya mboga mboga, lakini iko kwenye kundi la matunda. Pata banyani, hii kitu cha kwanza. Lakini kitu cha pili inabidi upate ina, yani nasema mbegu zile za ina, ile kwa mbegu zake sasa.
Ile ya kupaka.
Lakini ya tatu inabidi upate mbegu za dodoki. Dodoki ipo kwenye kundi la matunda, lakini ipo kwenye kundi la mboga mboga, kwa sababu dodoki unaweza ukalifanya ikawa mboga. Dodoki likikomaa sana mpaka likakauka unaweza ukalifanya la kuogea, lakini majani yake unaweza ukatumia mboga, na ile dodoki lilikuwa bado jembamba changa changa pia unaweza ukatumia mboga, lakini liko kwenye kundi la matunda. Kwa hiyo mbegu zake zile za dodoki ukichukua na mbegu za ina, na vile vile ukija kuchukua na banyani, ukisaga pamoja, ukitumia kwenye maji ya moto, husaidia sana, ama uji mwepesi husaidia sana kwenda kuondoa shida ya tumbo, lakini vile vile kwenda kuondoa wale bakteria aina protozoa, lakini vile vile hata wale basilia nao wanaenda wanajisapia. Lakini vile vile unatengeneza mazingira ya mazuri ya tumbo kufanya mmeng'enyo wake vizuri. Tofauti zinamfanya mtumiaji akaondokewa na shida kwa haraka, lakini pili atakuwa na afya ya kuendelea, kwa sababu haya magonjwa yote ambayo inawezekana kwamba yanamwandama, upo uwezekano wa kinga zake kutetereka, ama upo uwezekano wa tumbo lake kuwa dhaifu. Sasa ukifika kwangu nitakupatia product za aina mbalimbali, lakini pia zimeandaliwa vizuri na zimeandaliwa kwa kitaalamu kwa lugha nyingine. Kwa hiyo kwangu mimi nitakaribisha yule ambaye atakiona kwamba ameshindwa kutengeneza ule mchanganyiko, akashindwa kujisaidia, basi kwangu mimi milango iko wazi. Bahati nzuri napatikana kuanzia asubuhi mpaka jioni. Lakini bahati nzuri pia kama uko nyumbani unataka kupata ushauri zaidi, lakini vile vile unahitaji kupata maelekezo zaidi, namba yangu ya simu ni 0745 900 600. Mtu akinipigia nitamjibu, nitamwelekeza pale popote alipo. Na bahati nzuri sisi tunatuma product zetu popote pale duniani. Iwe uko Denmark, uwe Uingereza, uwe Marekani, uko Ujerumani, uwe Uarabuni, popote pale mtu alipo tunampelekea product zetu, wala hakuna shaka na akitumia, na hakika hataweza kujutia kile ambacho amekipata. Na hakika vile vile kwamba hatobaki peke yake, lazima atamwelekeza mwenzie, ndugu yangu mimi nilipata nafuu 1 2 3 4. Bahati nzuri kwamba product zetu sisi ni natural, ni asili kabisa, wala haina kemikali yoyote. Unapotumia na unapofika kwangu hautoweza kujutia nafsi yako. Mandai Herbal Product ni sehemu ambayo watu wengi wamenufaika na ni sehemu ambapo mtu anaweza akanufaika, na hakika kabisa kwamba hatufanyagi makosa kwenye changamoto za mtu.
Unasubiri vipi kumtembelea Mandai? Unachotakiwa ni kuwasiliana tuna mtaalamu Mandai kwa namba zake alizotaja, lakini pia kwa wewe ambaye upo popote pale na ungependa kuhitaji huduma ya Mandai, basi usikose kumtembelea katika mitandao yake ya kijamii Instagram na Facebook. Lakini pia wanasema kinga ni bora kuliko tiba. Hivyo kwa wewe mwenye matatizo hayo, nafikiri umeshamsikia mtaalam amezungumza sababu za kuhara damu, lakini pia tahadhari za kutopata ugonjwa huo, lakini pia mtu anaathirika vipi na ugonjwa huo. Mimi naitwa Nasuri HDP. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo mzuri wa kipindi kijacho. Mtaalamu, mimi nakushukuru sana.
Nashukuru sana.
Nakushukuru sana kwa darasa lako zuri kupitia Mandai Online TV, na nakuombea kwa Mwenyezi Mungu azidi kukubariki ili uzidi kutuonyesha mambo mazuri zaidi.
Na mimi pia nakuombea uwe na afya njema, ila tu kwamba nikukumbushe mtazamaji na wewe pia kwamba hapa ni Mandai Herbal Product, sio Mandai Clinic. Nikukumbusha, lakini pia namkumbusha mtazamaji Herbal Product tunazalisha virutubisho lishe yanayotokana na changamoto za kibinadamu.
Ni Mandai Herbal. Kumradhi mtazamaji, ni Mandai Herbal Product, so Herbal Clinic.
Product.
Okay, mwanzo wa kipindi hiki ndio mwisho wa kipindi kizuri. Mwisho wa kipindi hiki ndio mwanzo mzuri wa kipindi kijacho.
Usisahau kutufuatilia kupitia mitandao ya kijamii Instagram, Facebook pamoja na Twitter kupitia Mandai Online TV. Lakini pia usisahau kunifollow kupitia Instagram na Facebook. Mimi naitwa Nasuri HDP. Asante kwa kuendelea kuwa na mimi kuanzia mwanzo mpaka mwisho.
Mandai TV Online.
Usisahau kusubscribe, like na kucomment.